Somo kubwa ambalo linapatikana hapa kwamba leo unaweza ukaona watoto ambao wamejiandikisha it's almost 700, na katika hawa watoto waliojiandikisha wengi ni wa umri mdogo, na katika huo umri mdogo tunatoa fursa kwa watoto kuja kujifunza. Lakini unaona mwitikio wa wazazi kuwaleta watoto wao. Ukiangalia kundi kubwa hapa ambalo liko pembeni yetu upande wa kulia ni wazazi ambao wamekuja kusupport watoto wao ambao wanaamini wana vipaji. Kwa hiyo mimi nimekuwa muumini mkubwa sana wa kusema kwamba ukanda wetu wa East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, over 200 million people wako katika huu ukanda na mchezo wao namba moja ni football. Lakini bado hatujawa na impact kubwa kwenye mchango wetu wa wachezaji wakubwa barani Ulaya na duniani kutoka kwenye zone yetu. Na mimi have done my research. Moja katika shida kubwa ambayo tunayo ni elimu ya hawa watoto ya mpira. Na ndio hicho kitu ambacho tunakikosa. Sasa katika uongozi wetu, moja katika ajenda ilikuwa ni youth development. Ingawa wakati tunaingia kwenye uongozi lazima uwe na kipaumbele, na tumefanya. Wakati huo tunaingia uongozi pia tulikuwa hatujafanya vizuri kwenye senior team. Kwa hiyo tukaweka jitihada kwenye senior team na sasa tumeshakuwa stable, tunaanza kushuka huko kwenye youth development. Na this is one of them. Kuwa na program hizi za watoto wadogo ndio kitu ambacho kinaweza kuinua vipaji. Tunatoa fursa kwa watoto wenye vipaji kuanza kujifunza mpira katika umri mdogo. Tulianzisha Yanga Soccer Schools mwezi Disemba mwaka jana. Mwitikio umekuwa mkubwa, lakini ingawa naweza kusema pia kulikuwa kuna challenge kwa baadhi ya wazazi kwenye gharama, lakini sasa tumekuja na package ambayo ina sponsors. Leo tumepata sponsorship ya watoto 20, lakini baada ya jana kufunga mahesabu ya registration, mimi niko kwenye board ya foundation, tukasema hapana, hawa watoto 20 tutakuwa idadi ni ndogo kukompea na watu 600 700 ambao wamejisajili. Tukasema tuongeze mpaka kufika watu 30. Kwa hiyo hata hao 30 hawatoshi, mkiangalia hapa vipaji vya kutosha na hiyo idadi ni ndogo. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa ya kutoa elimu kwa watoto, lakini tuna nafasi kubwa ya kuendeleza vipaji. So leo hapa tumeleta wataalamu watawascout wa watoto, na mwisho wa siku tutapata wale cream de la cream ambao tutawapeleka kwenye hatua inayofuata ya udhamini na kuwafundisha mpira. Lakini bila kusahau mipango yetu ya serikali sasa hivi mnaweza kuiona, viwanja, training facilities nyingi zinaanza kujengwa. Tutakapokuwa tuna AFCON mwakani, tutakuwa na viwanja vya mazoezi vingi, tutakuwa na viwanja vya kuchezea mechi vyenye standard kubwa almost vitano sita katika nchi yetu. Nani atakayeenda kuvitumia? Lazima tuanze kuandaa hawa watoto. Kwa hiyo dhamira ndio hiyo. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana GSM Foundation kwa udhamini, na tunaendelea bado kuwasiliana na baadhi ya taasisi mbalimbali. Tuna taasisi nyingine mpya ambayo baada ya kuona imevutiwa na yenyewe imedhamini watoto 10. Tutakwenda kuitangaza pia programu yake baada ya hii. Lakini tunatoa wito pia kwa taasisi mbalimbali, hawa watoto wote hawawezi kuhudumiwa kwa hiyo idadi ya watoto 40 tu. Wakati umeona hapa leo wamekuja watoto almost 700, na taarifa tulizopata pia kuna wazazi ambao hawakupata nafasi ya kusajili, wana watoto hapa wengi ambao tunatafuta njia ya namna gani tutaweza na wenyewe kuwapa nafasi, ambao watoto they almost another 500 families ziko hapa. Kwa hiyo tunaomba taasisi mbalimbali zijitokeze. Hii program ni kwa ajili ya kunufaisha nchi yetu kwa ujumla na kutoa fursa kwa watoto, na kikubwa zaidi ni kutoa elimu ya mpira, wajifunze mapema, na mwisho wa siku tutapata wachezaji bora katika taifa letu.